Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Nimekuletea picha hapa. Huyu msichana unamuona hapa, nasikia amefanyiwa loyalty test na watu wawili na channel mbili tofauti. Mmoja amepatikana na cheat, ingine alipatikana bwana yake na cheat. Ndio mimi nataka kuambia nyinyi, kila siku ni kuambia hizi vitu ni vipindi au script, unakataa. Au nikuambia hizi vitu kuna vituko, nyinyi unakataa. Hebu wewe mwenyewe jiangalie, wewe mwenyewe jiulize, umefanyiwa loyalty test na channel ingine, umepatikana una cheat after one month, after 2 weeks, after 3 weeks umefanyiwa loyalty test tena. How? How unafanyiwa loyalty test? How? Hmm? Ujiulize swali, how? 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 Mi hapa kuna swali nyeti, hapa kuna swali imejificha katikati. Big Man Stevo ambaye alifanyia huyu msichana loyalty test na katikati Pastor Show, nani nasema ukweli? Nani loyalty test yake iko ukweli kuhusu huyu msichana? Nyinyi watu ambayo ukiwaambia ukweli unakasirika, ukiwaambia bila maoni ya mtu bila nafikiria, nyinyi unakasirika. Kila mtu kuna maoni yake. Mimi hivyo ndio mimi na analyze, na hiyo ndio maoni yangu. Mimi na analyze bila naona, natoa maoni yangu bila naona, natoa maoni yangu bila nafikiria, natoa hiyo. Wewe mwenyewe uko na maoni yako, weka hapo kwa comment tusome. Wewe mwenyewe uko na mawazo yako bila unaona vitu. Mimi nauliza swali katikati Big Man Stevo na Pastor Show, this woman wote umewafanyia loyalty test. Mimi nakuuliza, hand watch ya Big Man Stevo, hand watch ya Pastor Show, we compare which one and which is correct. Huyu mwanamke unamuona hapa, jina yake sitaki kusema wala jina yake sijafuatilia. Unamuona hapa, hii picha ameweka, is the same person or different person? Is the same person? Mbona kwa Director J, mbona kwa Big Man Stevo hey amepatikana ana cheat? Unanipata? Amepatikana ana cheat. Sawa? Tena amepatikana ana cheat na huyo juu jamani pastor. Akikuja kwa Pastor Show amepatikana mtu yake huyo pastor yake ana cheat na msichana mwingine. So yeye ameharibu kwake huko, amekuja kuchunguza mwingine huko. Na kuna watoto watatu. Au watoto wangapi? Watoto ni wanani? Ogopa wanawake. Ogopa wanawake. Ogopa wanawake. Hawa wanaweza kuzungusha. So mi swali yangu ni hapa. Kwa Big Man Stevo haikukuwa ni mpango. Kwa Pastor Show inaweza kuwa ni mpango, msichana amepanga ile ule bwana aangalie bwana yake simu yake, kwa sababu alienda direct kwa WhatsApp. Huko alikuwa ameshaona amemwaga unga huko, hawezi rudi. So amekuja kuangalia kwa bwana yake kama real huyu bwana yake anampenda, na bwana yake anasemekana ni pastor. Wewe ndio watch kwa wewe, wewe ni mtu anafuata mtu mmoja. Yeye ndio watch kwa Big Man Stevo, huyu mwanamke bila alipatikana ana cheat. Na yeye ndio watch kwa Pastor Show bila alipatikana bwana yake na cheat. Wewe mwenyewe kaa chini, compare who's telling the truth, who's telling the liar, Usibring kipindi, huu unasema ukweli. Wewe endo watch, si mimi, useme mimi ndio nimesema. Wewe mwenyewe uko na akili zako, uko na mind yako, uko na macho. Unaweza tazama ujue kitu ya ukweli na kitu ya uongo. Unaweza jua kitu ya kipindi na kitu si ya kipindi. Wewe ndio watch. Wewe endo watch. Endo watch. Endo watch. Mimi naona kwa Big Man Stevo walipatikana ghafla bila wanapatikana. Mimi naona kwa Pastor Show kwa sababu walikuwa wako paka kwa kanisa. Ni kama msichana aliita Pastor Show. Msichana kama aliita Pastor Show akuja wafanyie loyalty test. Ni kama msichana alipanga na Pastor Show. Kwa hiyo pande ya Pastor Show. Kwa upande wa Big Man Stevo alishikwa red handed. Haikujulikana. Lakini pande inaonekana alipa kwa sababu gani? Ile simu au kuchambuliwa. Walienda straight kwa WhatsApp. Kwa nini walienda tu straight kwa WhatsApp? So one of this video, moja ilipangwa, moja ilipatikana ghafla. One of this channel or one of this video. Henda we mwenyewe ujue ni gani ilipangwa na gani haikupangwa. Kwa sababu gani? Mimi niliwaambia nyinyi watazamaji wanaangalia ma loyalty test. Nilikwambia loyalty test ya Kenya pale imeshafika. Ijulikane ukweli yake na uongo yake. Ijulikane gani kipindi na gani sipindi. Pale imefikia sasa. Ya pili kitu naongezea. Kitu viwili huwezi ficha hii dunia. Huwezi ficha uongo na huwezi ficha ukweli. All and all, hizi vitu itatokea. Ukweli itajulikana ni wapi na uongo itajulikana ni wapi. Kwa sababu loyalty test ya Kenya pa hii imeshafikia, mimi sikudanganyi. Haijulikani ni gani ukweli, gani kipindi, gani si kipindi.